Anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti.
Yes jamani, inawezekana kweli wewe usiwe shabiki wa Niffer au sio mtu ambaye unamshabikia Niffer. Nakumbuka hapo nyuma kukuwa na Bato, sijui Niffer, mara Restibula, mara Ankoti, lakini kwa chozi la mama, hata kama ni mama wa mtu, lakini ukishaona mama wa mtu analia anamlilia mwanae, hilo chozi huwa linaumiza sana. Ni chozi ambalo linaleta maumivu. Ni chozi ambalo unabeba kama yale ni machozi ya mama yako. Alafu mbaya zaidi, una imagine mama analia kwa kusema kwamba yeye anamtegemea huyo mwanae. Yaani kwenye maisha tu ya kawaida anamtegemea mwanae. Na kwa familia zetu sisi za Kiafrika, mtoto akiwa ndo tegemezi la familia, my dear, familia inamuombea huyo mtu, familia inamtegemea, familia inafanya kila jambo kwamba kumuombea huyo mtu yeye awe na afya njema, kwa sababu yeye hangaika yake ndiyo inafanya wao wapate ugali, yeye hangaika yake ndio inafanya familia iweze kuvaa, yeye hangaika yake inafanya familia iweze kusoma na kuishi. Sasa you can imagine. And mama hajaishia tu kwamba yeye ndo anamtegemea Niffer ama anamtegemea mwanae yeye peke yake. You can imagine anasema kwamba ametumwa na familia. Yaani sasa you can see the chain ya watu ambao wanamtegemea Niffer ni watu wangapi? Kwa sababu anaposema familia sio tu kwamba inawezekana ni Niffer na wadogo zake peke yake, mama na wadogo zake peke yake. Unakuta hapo ndani kuna kina uncle, you never know. Kuna kina binamu, you never know. Kuna kina watu kibao. Mnaelewa familia za Kiafrika zilivyo, na mnaelewa kwamba familia za Kiafrika mtu mmoja akifanikiwa kitu gani kinafuata. Kila mtu ambaye yupo kwenye huo ukoo ama kwenye hiyo kutoka kwenye hiyo familia yenu, kila mtu atakuja kwako na wewe utashindwa kuwasaidia, utasaidia. So you can imagine kwamba wamekaa kikao familia, wamemtuma mama. Yaani wamemtuma mama. Sasa unajua hiyo familia ni familia inaweza kuwa ni kubwa kiasi gani ambayo inamtegemea Niffer. So painful guys. Yaani hiyo chukua tu kwamba huyo ni mama yako, kwa sababu mimi mwenyewe ni kwamba I'm not that guy, I'm not a fan of Niffer. Ni mtu tu ambaye mimi pia namwangalia tu namfuatilia, lakini I say mnaweza mkamsikiliza mama yake maelezo yote ambayo anaeleza hapo huku akilia akitoa hilo chozi. It's painful. Inaumiza. It's really painful. Unashumu huyo ni mama yako. That mom is crying. It's very painful. It's painful.
Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha. Lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama. Hatuna kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na lipi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hii yote ni kuonekana ni jinsi gani anapokupenda na kukuwa respect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Namtegemea mwanangu mama.
Tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais, ndugu zangu. Amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yeyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha binti yangu.